Na tutaonyesha watu ya kwamba Kakamega County ni ANC. ANC! ANC!
Kama njia moja ya kuimarisha chama cha ANC kaunti ya Kakamega, chama hicho kimezindua mchakato wa kuwasajili wanachama wapya wanaovigura vyama vingine katika kaunti hiyo.
Vijana wasitumike.
Mwenyekiti wa kamati andalizi ya kuendeleza shughuli hiyo eneo bunge la Butere, Fredrick Aswani, amefichua kwamba wana mpango wa kuimarisha chama hicho kuwa na usemi kwenye uongozi wa taifa hili ifikapo mwaka wa 2027, kinyume na vyama vingine mkoani vinavyosubiri ujio wa kura ili kufanya zoezi.
Tunataka kuhakikishia watu ya Butere kwamba chama cha ANC kiko imara na kitaendelea, na mwisho wa mwaka vile tumekubaliana recruitment, tukifikisha mwisho wa mwaka tutaita national office hapa, tutaita party leader hapa, tutaita secretary general hapa, na ofisi yetu yote ya Kakamega vile mmeona ilikuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo ni chama kimeimarika na kinaendelea na kiko na nguvu.
Na tumefurahia uongozi wa sub-branch ya Butere. Tumekuja kama ofisi na kama marafiki kuwasaidia kuzindua huu mradi, hii program ya registration na pia kuwapongeza kwa kazi nzuri ambao wamekuwa wanafanya. So kwa saizi mipangilio ambayo tuko nayo hapa mbeleni ni kwamba mambo kama haya ambayo yamefanyika hapa tunaenda every sub county ili yaweze kufanyika, na tuzindue pia hii registration ya membership na pia tuweze kuimarisha chama yetu, kujulisha wananchi kwamba ANC bado iko.
Mwakilishi wadi mteule Niva Olushiri na mwenzake Ruth Ombayo wamelalamikia kutokuwepo kwa fedha za kufadhili vyama kama moja zinazosababisha afisi nyingi za vyama kufungwa kwa kukosa kodi ya kufichua kwamba watashirikiana na viongozi wengine kuimarisha chama hicho.
Kuna sehemu ambao unajua saizi kabla hii pesa ingie ya Political Parties Fund ndio waweze kugawa kwa sub counties walipewa ofisi. Hizi ofisi zimekuwa zikilipwa na wafadhili. Kama mnajua ANC haikuwa inapokea hizi pesa. So tulikuwa na wafadhili kama daktari hapa alikuwa analipa ya Butere. Pia sehemu zingine kuna wafadhili wanalipa, lakini kwa saizi we have to be honest kwamba sub county offices nyingi hazina activities, saizi zingine zimefungwa kwa sababu ya rent arrears na mambo mengine, but kuna tunazifufua. Zile ambazo tunapata ziko tunaweza lipia, tunalipia na zinaendelea kufanya kazi. We are 12 sub counties. Out of 10, at least we can pride ourselves kwamba tuko na sub county 9 saizi ambazo ziko na running offices. Na
kawaida sisi Kakamega branch ANC huwa hatulali. Huwa hatulalishi activities zetu. Huwa tunaendelea kama ni wamama, kama ni youth, tunaendeleza mikutano zetu. Kwa hivyo kuanzia sasa nataka kutangazia Kenya yote ya kwamba ANC imerudi kwa msingi wake wa kawaida. Mikutano zetu tumeanzia Butere na tutaonyesha watu ya kwamba Kakamega County ni ANC. ANC! ANC!
Mwakilishi wadi ya Shieywe eneo bunge la Lurambi Moses Musundi alipongeza hatua ya wanachama hao akisema wana mpango wa kufanya kaunti ya Kakamega kuwa ngome kuu ya chama cha ANC licha ya vyama vingine kutaka kujipa umaarufu.
Kwanza nataka nichukue nafasi hii nikiwa Butere Sabatia kushukuru Mheshimiwa Aswani wa Aswani daktari kuhakikisha kwamba mkutano wa leo umekuwa wa ufanisi, kuhakikisha ya kwamba recruitment ya members wa ANC Kakamega County imekuwa kicked off hapa Butere na inaenda kureflect the entire county. Na mimi tunataka kuambia chama cha ANC kiko hai, kiko active na mmeona hapa. Na tumesema tukitoka Butere next ni Lurambi kule mimi natoka.
Yes.
Na Lurambi kwa sababu ndio headquarter ya Kakamega County, kule itakuwa ni fireworks.
Yes.
Recruitment itakuwa kali kabisa.
Yes.
Nafikiri ANC ndio chama ya kwanza kuanza hii recruitment. Inamaanisha nini? Tuko mbele, tumeamuka mapema, tunaweka mikakati na tuko tayari kuhakikisha kwamba Kakamega County, Kakamega Town inabaki home ground ya ANC ikiwa chini ya Kenya Kwanza.
Jina langu ni Nakhuva Zulekha.